Yanga yuko hoi.
Mganga yuko hoi, jini limetoka kwa Yanga hii brother, tuliwaambia sisi. Yani is not over until over. Dakika yoyote nilikuwa nimekaa jukwani pale na mshikaji ananiambia mwanangu, hapa sasa hivi ngoma ishalala. Nikaambia kwa Yanga hii watakufa wengi, haijalishi dakika ya kwanza ya 90 au dakika ya 99 kama zitaongezwa 9. Hapo hapo mtu anapigwa kidude, ngoma inaisha.
Kwa kiwango ambacho kinaonyeshwa na timu yako ya Yanga kwa haya mashindano na ushindani ulivyouona, unaiona nafasi yenu kutoa ubingwa wa mashindano haya?
Brother, nikwambie kwa mara nyingine tena, msemaji wa hii timu, semaji la dunia lishasema Ally Kamwe, wamekuja mara hii kwa ajili ya kuchukua ile kombe, sio kuleta bla bla wala sio kufanya mambo ya kichocho. Na ile booster unaona sasa hivi kila stage Yanga inayopanda wanaongeza booster kidogo. Kocha leo alianza kutesti vijana tu, sababu kikosi chetu sio cha kauka ni kuvaa. Kikosi kile perfect. Wakaamua kuingiza wawili kwenye senior timu, Sikudi Makudubela na Max, kuchangamsha timu. Umeona mabadiliko. Wasudani sio kama ni wachovu, wamekuja wameuma meno, watu warefu wanapiga ile bumper to bumper. Lakini dakika za mwisho watu wamewalaza kibabage, watu wakaja kati. 2-1.
Umeuonaje upinzani wa hawa wa Sudani? Maanake watu walikuwa wanasema kwamba huenda wakapokea 5G kama walivyopokea Jamhuri.
Sikiza, yani my friend, nikwambie kitu kimoja. Hawa Sudani unavyoona wanacheza hivi, sababu leo umeona wamecheza na Yanga, umeona wamecheza hivi. Timu yoyote badala ya Yanga waeke nao hawa jamaa. Wamekosa basi goli 3 plus. Yanga kwa sababu tu washakuwa maturity na mashindano, wana timu bora, kikosi chote kiko cha kwanza, cha pili, under 20, Yanga anakupa matokeo. Lakini walete madunduka sasa hivi hapa au Makolo, wacheze na wa Sudani. Wamekosa goli 7. Yanga hii unaiona sasa hivi, hawa wa Sudani hao. Hao wacheza nao sisi leo. Yaani wamekoswa Simba hiyo, Singida hiyo, Azam. Walete wacheze nao hao jamaa. Basi wamekoswa.
Simba hilo shinda.
Brother, Simba kushinda jana kwa ndikuvae mwenyewe umeona. Kile kikosi kama anacheza mashindano ya CAF alichokiweka. Yaani kaweka masuperstar wake wote. Wale mkosa pale ni Kibu, sababu Chama sio mchezaji wao. Wale mkosa pale ni Kibu.
Chama sio mchezaji wa tena.
Brother, upewe kodi gani ili uelewe? Chama wao umeona mara mwisho alienda timu gani? Chama washampa suspension. La sivyo wao watoke wakampigia magoti Chama muombe msamaha. Sio kwamba Chama atatoka akaombe msamaha Simba, hiyo never.
Imekuwa tena Chama anatakiwa aombwe msamaha na klabu.
Na kuhakikishia hii brother, Chama sikaenda kwenye timu yake ya taifa. Kama Simba kichini chini wakitaka timu yao iendelee vizuri, washaini pale kati. Brother, bila Clatous Chota Chama hawaendi mahali yote. Na Chama sasa hivi chini chini kuna timu tayari kashapokea kibahasha kifungu, wanasema nini, advance. Wakijifanya kukuuma meno waende bila Chama, basi nafasi sita itawahusu msimu huu.
Kwenye ligi kuu.
Ligi kuu na Mapinduzi hapo wasahau. Wakifika nusu, brother, mimi nakaa Zanzibar kiembe samaki. Ni zaidi ya 10 years plus miaka hapa. Na hama Zanzibar mimi naenda zangu kuishi popote pale baba.
Simba wakifika nusu finali.
Wakifika nusu finali. Mapinduzi hapo. Kesho cheza na Singida. Hapa hapa tutakutana brother. Mimi naitwa Stopa. Jina langu ile hapa nyuma ni Stopa hapo.
Eh bwana, shukrani sana.
Baada ya mechi na Singida watafute hapo tano.
Shukrani.
Mia mia brother.